Watumiaji wa barabara ya Ulinzi na wakazi waishio kando kando ya mto Mbangara wilayani Masasi mkoani Mtwara wameiomba serikali kuharakisha ujenzi wa daraja katika eneo hilo ili kuwaepusha na changamoto za gharama za usafiri na athari za wanyama wakali waishio ndani ya mto huo. John Kasembe anafafanua zaidi kutoka Mtwara.
Hapa ni katika mto Mbangara ambapo daraja la mto Mbangara lilijengwa mwaka 1974 na kuharibika mwaka 1980. Serikali imeona umuhimu wa ujenzi wa daraja hili ambapo inaunganisha barabara kuu ya Ulinzi itokayo Mtwara mjini hadi Mtambaswala. Hii ni barabara ya Ulinzi. Wakazi wa maeneo haya wanaeleza changamoto wanazo kumbana nazo.
Kwa sababu huu mto ukijaa, kwanza bei inakuwa kubwa. Kuvusha pikipiki 30,000, mtu shilingi 10,000. Kwa hiyo changamoto inakuwa mtu ambaye huna hela, una matatizo, unarudi tena nyuma, unasubiria maji yapungue. Kwa mimi ninachokiomba kikubwa, daraja hili liharakishwe sana, yani kuanzia mwakani watu wavuke juu.
Kuna adha kubwa ambayo tunakutana nayo pindi tunapokuta mto umejaa, namna kuvuka imekuwa ni shida. Ukiangalia hata katika uvushaji, vifaa vinavyovusha vile bado havitoshelezi.
Maana huu mto huu kuna mamba na pia hawa abiria wetu mizigo yao huwa inaingia maji na gharama pia iko juu. Hapa hamna bei maalum ambayo inatumika kuvukishia huu mizigo, ila wanatumia bei kutokana na maji kujaa. Kuna siku mtu mmoja anavuka kwa 10,000, ukiwa na pikipiki wanavuka mpaka kwa 30,000.
Changamoto hizi zimenisukuma na kukutana na mhandisi kutoka wakala wa barabara mkoani Mtwara, naye ameelezea jitihada za serikali katika kwenda kutatua changamoto zilizopo eneo hili.
Ulianza Januari mwaka jana na unatarajiwa kuisha baadaye mwaka huu kwa maana ya mwezi wa 6. Na daraja hili gharama ya ujenzi ni bilioni 9.2, lina urefu wa mita 120. Tumeamua kulinyanyua hivi kama linavyoonekana kwa sababu ya huu mto ni mkubwa na zamani hapa palikuwepo na daraja likazolewa. Malengo ya serikali ni kufungua hii barabara yote iwe inapitika kipindi chote cha mwaka, ambapo kati ya kilomita 358 tumeshazifungua kilomita 300, 320, zimebaki kama kilomita 30 hivi ambazo tunaendelea kuzifungua mwaka huu wa fedha na mwaka ujao wa fedha tunaendelea kuzifungua kadri tunavyopata fedha.
Kukamilika kwa daraja hili itakuwa mkombozi kwa wakazi maeneo haya. Kutoka Mbangara wilayani Masasi mkoani Mtwara, naitwa John Kasembe, Azam News.